Naam mtazamaji, hii ni Bongo 9 katika exclusive, na leo nimekuandalia bonge moja la habari kutoka kule katika mitaa ya Twiga na Jangwani. E bwana, hivi punde basi tumeweza kupata taarifa ambazo zinaweza kuleta huzuni kule katika mitaa ya Twiga na Jangwani. E bwana, mchezaji machachari na hatari kabisa kutoka katika klabu ya Yanga Pacome Zouzoua, kwa sasa hivi tunavyozungumza ana injury, ameweza kuumia kifundo cha mguu na hivyo basi kupelekea kukosa baadhi ya mechi ambazo zinakuja siku za usoni, na hii basi inapelekea kuwa na hatari kubwa ya Pacome kuweza kukosekana katika dabi ya Kariakoo. E bwana, kama tunavyojua uwezo ambao Pacome amekuwa akiuonesha kwenye dabi mbalimbali ambazo zilitoka kupita. Kama tunavyojua Pacome ndiye mtu pekee aliweza kufunga bao kwenye dabi iliyopita, dabi ambayo iliweza kuisha kwa Simba kuweza kufungwa goli 1-0 na timu ya Yanga. Sasa habari mbaya ni kwamba Pacome ameweza kuumia na kuna uwezekano mkubwa sana kwa yeye kuweza kuikosa mechi ya dabi, kuweza kuikosa mechi ya watani wa jadi baina ya wao Yanga na timu ya Simba. Na uhakika 100% hata kama Pacome akiweza kukosekana kwenye hiyo mechi, basi Yanga haiwezi kuteleleka, kwa sababu hivi tunavyozungumza Yanga na wachezaji wengi wazuri akiwemo Aurelien Debo kutoka kule nchini Angola, lakini pia mchezaji mpya Buba, winga machachari kabisa ambaye anafanya kazi kubwa, na bila kumsahau Starboy mwenyewe Okello. Mimi na uhakika Yanga hata kama bwana Pacome atakosekana, mwendo ni ule ule, anaweza kumshenyenta vile vile timu ya Simba. Sidhani kama Pacome anaweza kuleta hasara kubwa kwa timu ya Yanga, japo siwezi kusema kwamba Pacome hawezi kuleta hasara. Sasa wewe mwananchi, hili sakata unalionaje? Hivi unaendaje kucheza dabi bila Pacome Zouzoua? Je, utakuwa unajiamini kwenda kucheza dabi bila Pacome Zouzoua? Hapo chini kuna uwanja wa maoni, unaweza kuniandikia nini unachokifikiria, ndugu mpenzi shabiki wa timu ya Yanga. Na wewe shabiki wa Simba, je, unalionaje hili swala? Pacome kutocheza dabi, hii inaweza kuwa nafuu katika timu yako ya Simba na wewe unaweza kupata ushindi ambao umeukosa kwa muda mrefu sana? Katika uwanja wa maoni naomba niwaone muweze kuandika vitu ambavyo mnaweza kuvifikiria. Bwana, hii ni Bongo 9 na mimi ni presenter wako pendwa kabisa Rich Mo TZ. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri kama haya, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Bongo 9.